Kwa jina naitwa Bwana Patrick Mwanri, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Precision Air. Shirika la ndege la Precision Air ni shirika ambalo limekuwepo hapa nchini kwa muda wa miaka 29 sasa, tukitoa huduma za anga na huduma za ukarabati wa ndege pamoja na mafunzo hapa nchini na nje ya mipaka ya nchi yetu. Siku ya leo tuko hapa pamoja nanyi kwa ajili ya kutangazia umma wa Tanzania kwamba tumezindua safari ya tatu kwa wiki ndani ya visiwa vya Comoros baada ya kurudia. Tulikuwa tunaoperate zamani Comoros, tukasimama mwaka 2012, lakini sasa hivi tena tumerudi katika visiwa hivi kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma kati ya Tanzania na visiwa vya Comoros. Na siku ya jana tumezindua safari yetu ambayo itakuwa mara tatu kwa wiki kwenda visiwa vya Komoro katika mji wa Moroni na baadaye kuelekea katika mji wa Anjuan. Na sasa tutakuwa tunaenda kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Jumamosi. Hivyo tunapenda kuambia wadau wetu, wafanyabiashara na watu mbalimbali kwamba huduma hizi zimerejea na ziko kwa ajili yao. Nipende tu kueleza kwamba safari zetu hizi zilianza rasmi tarehe 13 Julai. Tulikuwa tuna frequency mbili za kwenda Moroni ambao wengi wanaujua mji wa Moroni kama Hahaya. Lakini kupitia serikali ya Comoros walitupa kibali kinaitwa 8th and 9th Freedom ambayo inaruhusu shirika la ndege kufanya huduma zake ndani ya nchi nyingine kwa kutumia registration ambayo tunaita ni foreign registration. Kwa hiyo sisi kama shirika la ndege tuko registered hapa Tanzania, lakini serikali ya Komoro imetuamini na kutupa kibali cha kuweza kuoperate baadhi ya destination, baadhi ya maeneo ndani ya visiwa vya Comoros. Kama mnavyojua ndugu waandishi wa habari, nchi ya Comoros imegawanyika katika visiwa vitatu ambavyo kuna Moroni, kuna Anjuan, Nne.
Zine. Zine ya Mayotte.
Zine na Mayotte.
Na Mayotte.
Okay. Na naona balozi correct hapa kidogo. Kwa hiyo tumeanza na mji wa Anjuan kutoka Moroni kwenda Anjuan, na tunatarajia itakapofika mwezi wa Disemba tutaanza kwenda katika kisiwa kingine ambacho kinaitwa ni Moheli.
Esun Dzaoudzi.
Esun Dzaoudzi.
Dzaoudzi Maore.
Maore ya. Na safari hizi zinaanzia Dar es Salaam, zinapita Moroni kwenda Anjuan, na hiyo nyingine pia itakuwa inatoka Dar es Salaam inaenda Moroni, then tunaenda Moheli. Na mkataba huu, hii biashara hii tulianza kwa sababu wenzetu walikuja hapa Tanzania mwaka jana mwezi wa 10, wakipita katika makampuni mbalimbali kuelezea kwamba kuna fursa ndani ya nchi ya Comoros, na sisi tukawa wa kwanza kwenda kuichangamkia hiyo fursa. Na baada ya makubaliano mbalimbali kati yetu na serikali ya Comoros ndipo tukaanza hiyo huduma kama nilivyoeleza hapo awali. Lakini nipende pia kueleza ndugu waandishi wa habari, kabla ya huduma hii pia tulikuwa tunatoa huduma nyingine kati ya sisi na Komoro ya kupeleka mizigo. Tulikuwa tuna mahusiano na makampuni mengine ambayo tulikuwa tunafanya frequency moja kwa wiki, lakini sasa tumeamua kufanya biashara moja kwa moja na serikali ya Comoros. Nipende kumshukuru sana Balozi Dr. Elbardu kwa sababu yeye ndo alikuwa ni kiungo rasmi kati yetu sisi na watu wa Comoros. Nipende pia kushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ameendelea kusisitiza umuhimu wa private sector katika kuangalia opportunity mbalimbali ambazo ziko ndani ya nchi na nje ya nchi. Amekuwa akitupromote kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo na sisi tumeona kama private sector pia na sisi tuchukue jukumu la kuweza ku capture hiyo opportunity ambayo ipo. Tupende pia kumshukuru sana balozi wetu wa Tanzania nchini Comoros, Mheshimiwa Pereira Sailima, kwa sababu pia naye alikuwa ni kiungo muhimu sana kwetu wakati tunafanya mazungumzo pamoja na serikali ya Comoros na pia kuweza kujua in and out za kufanya biashara ndani ya visiwa vya Komoro. Lakini kipekee kabisa nipende kumshukuru partner wetu Komoro, Bwana Ibrahim Hamdani, ambaye yeye ndo anatuwakilisha shirika la ndege la Precision Air ndani ya visiwa vya Comoros. Yeye pia ameweza kutusaidia sana katika kulijua lile soko vizuri, kuweza kututafutia wateja na tukaweza kuingia makubaliano ya yeye kuwa ni mwakilishi wetu katika visiwa vya Comoros. Na tunatarajia tutaweza kufanya biashara naye kubwa zaidi. Hasa sasa hivi tunajaribu kuangalia uwezekano pia kufanya operation kati ya Comoros na nchi nyingine kama kwenda Mayotte, kwenda Madagascar, kwenda Mozambique na sehemu nyinginezo. Kwa hivi ni vitu ambavyo tunavifikiria katika siku zijazo.
Kwa hiyo nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Comoros, na kupitia balozi tunapofikishia salamu zetu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Comoros, Mheshimiwa Azali.
Mkutano wetu wa Komoro wa damu, wa jirani. Komoro Zanzibar, many, many years, on 1932, there was a school at Zanzibar for Comorian Wangazija. That date show that Komoro is here many, many years. If you go in Samora Road, not far from here, you'll find Msikiti wa Wangazija, Samora Road here in Dar es Salaam. We have Mazamo Cemetery in the same road before Serena, before Makumbusho, we have cemetery for Wangazija. It's not for us today, but many, many years ago. So we share ujamaa, ujirani, mdungano mwema wa jirani wa Komoro na Tanzania. Na mkaribu tena Komoro, na mkaribu rifanya hazi pamoja, rihunde win-win between Komoro and Tanzania. Our office is at Mikocheni B. You can come anytime and you are most welcome. Karibu tena. I would like to thank the Precision Air to take that opportunity to coming and work with Mr. Ibrahim, who is there, to facilitate the trip between Dar es Salaam, Komoro, but also inside of the country. Moroni, Anjouan, soon Moroni, Mwali, and soon, why not, Moroni, Mayotte. It's possible because they have the freedom. Komoro give the facility to Precision Air, the company, to work closely with us. So I think it's a good way. It shows the good relation between Komoro and Tanzania, and through Mama Samia Suluhu Hassan, Allahu Yahfaz, and President Azali Assoumani. It's our duty. The two governments are working closely, friendly, ujirani, mazimeji. Huh? We are neighbors. Some Comorian are marrying here, and soon Patrick will have another wife at Komoro, why not? And it's the bilateral cooperation, not only good, but also the human right. So thank you very much. And if you have another question, we are ready for you today.